Bondia Hassan Mwakinyo amebainisha kwamba pambano lake dhidi ya mwanamuziki Harmonize sasa linaelekea kukamilika kwa asilimia kadhaa ambazo amezibainisha. Akizungumza katika ukurasa wake wa Instagram, Mwakinyo amesema kwamba mazungumzo ya pande zote mbili yamefikiwa siku ya juzi na pande zote mbili kuna asilimia kadhaa ambazo ni 50 kwa 60 zimekamilika. Mazungumzo yetu ya jana ya pande zote mbili tuna asilimia 50 hadi 60 Mwakinyo na Harmonize pigano, na kuendelea kwa kuweka alama za kucheka na kusema kwamba nacheka lakini naogopa, hashtag vita dhidi ya saratani coming soon. Ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ndio hivyo, asilimia 50 kwa 60 mazungumzo ya pande zote mbili yamefikiwa juu ya kuwepo kwa pambano hilo, ambapo ni pambano maalum kwa ajili ya vita dhidi ya saratani. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao juu ya kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo. Walter Mzalendo akisema kwamba bondia anayekataa kupigana na mabondia wenzake then anakubali wasanii, akimwandikia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Si Kiluwegu yeye ameandika, boxing record yako inaonyesha kwamba una fight Mei 31 kwa faida yako na kukuza mchezo. Ningefurahi ungetazama hilo zaidi kuliko kucheza bonanza. Kwangu naona ni fight ambayo itakupandisha kwa kuwa unaenda kutetea mkanda, lakini itakufanya uweze kufikiria kumchare bingwa wa dunia uzito wenu Jermall Charlo au hata namba 2 wake Erislandy Lara au kuomba rematch na Liam Smith, akimwandikia hivyo na kumpa ushauri bondia Hassan Mwakinyo. Na ni kweli katika ukurasa wa BoxRec, ukurasa ambao unaweka rekodi za mabondia na fight mbalimbali, umebainisha kwamba bondia Hassan Mwakinyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 atakuwa na pambano dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey, bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, namba 1 nchini kwao huko Ghana. Na nikiangalia katika pambano hili, promota ni Shomari Kimbao. Kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imewekwa katika ukurasa wa BoxRec, unaonyesha kwamba pambano hilo litafanyika katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hiyo ni kwa mujibu wa BoxRec, lakini Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe hajaliweka wazi hilo. Ameendelea kupromoti kwamba uwezekano wa pambano kati yake na Harmonize kufanyika, pambano ambalo litakuwa maalum kwa ajili ya kupambana na saratani. Ni kama pambano la hisani hivi. Watu wengine waliotoa maoni yao katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo ni pamoja na Boniface, amesema kwamba mbona kama unataka chuchumu Tanga bwana, Moro stand up, akiandika hivyo. H Msumari akisema kwamba champion one time, wana Mogadishu family, tunakuomba achana naye, fanya maandalizi ya kutetea mkanda wa WBO. Sure Boy Haji akiandika nakubali sana homeboy. Pauline Nas B akisema kwamba hata kama ni pesa kaka, achana na hii fight, ni fight ya kukushushia heshima, level hizo umeshapita wewe, sasa hivi ni brand. Kwa hiyo mtu yeyote akiweka pesa unayotaka unapigana tu. I say acha kaka, ameandika hivyo. 001 Cristiano Ronaldo anajiita hivyo akisema kwamba Hassan Mwakinyo kaka, alalayo usimwamshe, waache wamwage porojo zao hapa, kikubwa ni pesa tu ipatikane basi, sio mtu eti yuko tayari hata kupigana bule kisa apate sifa tu, akimwandikia hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekisikia juu ya kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo kwamba mazungumzo ya pande mbili, yani Hassan Mwakinyo pamoja na mwanamuziki Harmonize yamefikiwa asilimia 50 kwa 60 kwa pambano kuwepo, pambano ambalo litakuwa ni maalum ya kupambana dhidi ya saratani, huku vile vile mtandao wa BoxRec ukiweka hadharani kwamba bondia Hassan Mwakinyo tarehe 31 atakuwa na pambano dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey katika ukumbi wa Warehouse Masaki, pambano ambalo liko chini ya promota Shomari Kimbao. Huyu Patrick Allotey ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, namba 1 nchini kwao Ghana.
Kati ya mabondia 34, namba 86 kidunia kati ya mabondia 1942 katika uzito wa Super Welter. Amecheza jumla mapambano 48, ameshinda mapambano 43 huku 33 akishinda kwa KO na kupoteza mapambano matano huku manne akipoteza kwa KO. Hassan Mwakinyo yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, namba 1 kutoka nchini Tanzania katika uzito wa middle kati ya mabondia 30 kidunia, nambari 36 kati ya mabondia 1666. Amecheza jumla mapambano 25, ameshinda mapambano 22 na kushinda kwa KO mapambano 15, mapambano matatu akipoteza huku mawili akipoteza kwa KO. Jadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia usisite kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali, Audiomack, Boomplay, Spotify pamoja na Apple Music.